Leo ndani ya kipindi cha miezi mitatu, ndani ya kipindi cha miezi mitatu, maeneo yote ambayo hayajaendelezwa yafanyiwe uchambuzi wa kina, yafutwe na wapewe watu ambao wako tayari.
Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko ameagiza Tume ya Madini kuhakikisha wanafuta leseni za vitalu vyote vya uchimbaji wa madini ya makaa ya mawe visivyoendelezwa ili wapewe wenye uwezo wa kuviendeleza. Dr. Biteko ameyasema hayo katika mkutano wa wadau wa madini ya makaa ya mawe uliowakutanisha wadau mbalimbali wa sekta hiyo uliofanyika katika manispaa ya Songea, ambapo amesema watu wenye uwezo wa kuchimba na kuiletea mapato serikali ndio wanapaswa kupewa maeneo hayo.
Kwamba yako maeneo yaliyokaliwa na watu bila kuendelezwa, tena mengine hayana hata taarifa yoyote kwenye Tume ya Madini wala GST juu ya uwepo wa wamiliki wa leseni hiyo. Naomba nichukue jukwaa hili kuielekeza Tume ya Madini kuanzia leo ndani ya kipindi cha miezi mitatu, ndani ya kipindi cha miezi mitatu, maeneo yote ambayo hayajaendelezwa yafanyiwe uchambuzi wa kina, yafutwe na wapewe watu ambao wako tayari kuwekeza. Na naomba nieleze kwamba ule utaratibu wa Tume ya Madini kufuta na kutoa, natamani muwashirikishe na serikali za mitaa, kwa sababu wao wanatembelewa na watu wengi wakati wa kuyagawa upya. Hii itatusaidia kuwapata watu ambao watatuongezea uzalishaji, lakini muhimu zaidi tutengeneze ajira kwa ajili ya Watanzania.
Sisi madini haya hatujayatumia kikamilifu, tumechelewa kuyachimba. Kwa hiyo window ya kuyatumia madini haya ulimwengu umekubaliana ikifika mwaka 2050 matumizi ya madini ya namna hii yakome. Kwa hiyo tuna kipindi kifupi sana cha kuhakikisha tunaitumia rasilimali hii tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama kamati hatutamuonea haya yoyote atakayekwamisha nchi yetu kuyatumia madini haya katika kipindi kifupi kijacho.
Kanali Raban Thomas ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma, anasema makusanyo ya ushuru yanayotokana na makaa ya mawe yameongeza mapato ya mkoa wa Ruvuma, huku akiongeza kuwa mkoa unakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maabara ya upimaji wa sampuli za madini hayo.
2022 mkoa ulikuwa umekusanya kiasi cha shilingi bilioni 21 bilioni 21 milioni 588 laki 7 na 4 174 na senti 46, ambayo hii, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa sawa na asilimia 179 ya lile lengo ambalo mkoa ulikuwa umepangiwa. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 ambao ndio huu tulionao, Mheshimiwa Waziri, nayo furaha kukuambia kwamba mkoa wa Ruvuma tumepangiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 17 milioni 110 laki saba laki saba no laki 355 468 na senti 70. Hadi kufikia siku ya Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu, mkoa wa Ruvuma umefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 15 hadi sasa, bilioni 15 milioni 185 laki 774 elfu 13 na senti 92, hii ikiwa sawa na asilimia 88.72 ya lengo ambalo tumepangiwa. Kwa tuna uhakika kabla hatujafika mwisho wa mwaka wa fedha tutakuwa tumekusanya zaidi ya hapo.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Odo Mwisho anasema
Kama chama tunajua manufaa makubwa sasa, hasa unapoona wananchi wanapata ajira kupitia swala la sekta hii ya makaa ya mawe. Tuna wananchi wengine tumenufaika sana, hasa kwenye ajira za muda na ajira za kudumu. Wako wananchi wako migodini kule wanatekeleza majukumu yao, lakini uwepo wa wachimbaji hawa Umeongeza hizo ajira na sasa hivi jamii inabadilika na inaondoka katika hali ya duni ya kimaskini na sasa wanaenda katika hali ya kimaendeleo.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko.